Mapozi, unajua wewe ni kijana mzuri sana. Tena sio mzuri tu, wewe ni handsome.
Mbona hii saa ya kawaida tu.
Usijione wa kawaida. Wewe ni kijana mzuri sana. Tena wewe ni handsome. Na katika mazingira ya hapa yote shuleni, wewe ndio kijana pekee hapa shuleni. Sijui unajijua. Kwanza najua kuimba.
Hiki ni kipaji ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siwezi nikapinga.
Ni vizuri. Ila nimetokea kupenda sana.
Ushachelewa maana mimi tayari na mtu. Kwa hiyo
High school love, high school love, high school love.
sema nini baadaye, maana nawahi nyumbani, muda wenyewe ndio huu ushaisha. Nawahi nyumbani. Kwa hivyo, kwa nawahi nyumbani kwa na kesho ni siku tutaongea.
Mapozi. Usinifanyie hivyo basi. Basi sikia nikwambie. Yaani ukikaa na mimi utaenjoy vitu vingi. Tena sio kusema tu, hata nitakuwa nakupatia pesa nyingi zaidi.
Baadaye muda mimi naenda nyumbani.
Poa.
High school love, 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 high school love.
Hii 1000 tunaigawa kwa 5 sawa sawa na ngapi? Kenzo. Nini?
Mimi hapa hata sielewi. Kila siku nakuta tuzungumze hutaki, unakuwa unakimbia.
Muda wa kujisomea wewe uelewi.
Bwana hata niko busy lakini mazingira shuleni bora yanaruhusu.
Shule.
Ndio.
Mimi hapana, mimi naogopa.
Usiogope, sasa tunajua sasa hivi wameenda kunywa chai.
Mimi hapana.
Kidogo.
Mimi naogopa.
Kidogo. Unajua siku
Hilo sipendi sana.
kidogo.
Naogopa.
Christina.
Nyie. Hivi nyie watoto wajalaana nyie, msiojua vibaya, msona haya, ndio mnafanya nini hapo?
Hapana madam.
Tena wewe sasa. Hii shule mtaisikia kwenye matukio. Nakwambia mtaisikia kwenye matukio. Kaone na hapa. Usijifanye mpole kabisa wewe.
Huyu naomba nimfundishe hesabu.
Kweli naona mmezikokotoa vizuri kweli hizo hesabu. Sasa nawapeleka kwa mwalimu wa nidhamu aseme hii ndio nidhamu anawafundisha hapa shuleni. Wajinga wakubwa. Tena mnifuate haraka.
Madam. Tulikuwa tunajisomea.
Mlikuwa mnajisomea. Sasa nimewaambiaje, hii shule mtaisikia kwenye matukio. Naombeni mnifuate. Nifuateni niwapeleke kwa mwalimu wa nidhamu.
Hapana madam, naomba unisamehe.
Naombeni mnifuate haraka. Wapuuzi nyie, niwasamee tena muendelee. Siku nyingine tunawakuta kwenye masufuria. Wapuuzi wakubwa nyie. Fanyeni haraka. Shenzi kabisa.
Wewe mwana mimi nilikwambia.
Twende.
Mimi niache bana, nenda mwenyewe.
Malaya mo, uchafu wote, takataka zote zimo kwenye high school love, high school love, high school love.
Hivi hamuoni aibu? Yaani mambo yenu mnakuja kufanyia huku. Na wewe Moses, yaani umekosa shilingi 2000 tu ya kwenda kumstirisha mtoto wa mtu. Hata hivyo hayanihusu, kielele changu.
Hapa mambo yameshaharibika. Kwa hiyo tutafanya wakati mwingine, sawa? Kwa sasa hivi twende darasani. Kwa hiyo kisa yule tu aliyekuja hapa na kutuona sasa hivi mpenzi wangu umeshaanza kuninunia, sio?
High school love, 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 high school love ni shule ambayo walimu hawaelewi,
Alo.
wanafunzi nao
Sawa mpenzi, nimekuelewa. Basi nimekwambia mimi nitakuja lakini.
wazidi kina. High school love, high school love, high school love ni shule ambayo ukienda kusomea pale, kama ulikuwa na akili zako.
Sawa mpenzi, nimekuelewa. Ila John, hivi wewe ni mazingira ya shule lakini?
Avelina, usalama upo wa kutosha kabisa, madam hayupo hapa.
Hivi unadhani akitokea hapa madam itakuwaje?
Haya mazingira ya jikoni pako salama kabisa, madam hayupo hapa. Alafu mbona unaongea na simu ambapo mimi ombi langu nishakwambia kabisa nakupenda?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini haya mambo tungekutana Kimbweta kule ndio tukazungumzia.
Ina maana hicho chakula bado tu mpaka sasa hivi?
Hapana madam, ndio nimekuja hapa sijamkuta mpishi.
Na hiyo simu? Ina maana siku hizi shule imeshakuwa ya babako, si ndio?
Hapana madam.
Wewe unafanya unachotaka, si ndio hapa shuleni eh? Na wewe kwa nini uko hapa?
Madam, nimechoka muda hapa, nisimamie jikoni.
Wewe nifuate ofisini. Na wewe tutaonana baadaye.
Please sir, may I get in?
Get in.
Morning, sir.
Morning, how are you?
I'm fine.
What is the problem?
Ah, mwalimu ananiambia alipiga magoti humo ofisini.
Of course, you know the language of communication at this school.
Oh, sir.
Oh, madam.
I'm already.
You have already done your period.
Yes.
Okay, let me go on. Because he speaks Swahili into our staff. So deal with him.
Okay, worry out.
Don't worry.
Jamani. Pole. Inuka basi.
Mimi sipendi kabisa hizi pigo.
Pole. Relax. Sawa. Unajua nini? You are such a kind of man. Yaani wewe ni mwanaume na nusu kiukweli. Kiukweli siwezi juu yako.
Madam, sikatai kwamba umenipenda na sikatai kwamba mimi kuwa na wewe. Lakini hebu angalia umri. Isitoshe mimi ni mwanafunzi. Alafu vipi kama walimu wenzako hilo wakaja wakalitambua? Huoni aibu?
Wewe hayo masuala ya mimi ni madam au mimi nakuzidi umri, achana nayo. Kwanza umri ni namba tu. Nataka nikuonyeshe kwamba sio India wanaoweza mapenzi. Hata hapa Tanzania niko mimi, nitakupa vile unavyotaka. Na nisikuone unazunguka na hao vinuka mkojo watu wasiojua hata kuoga wanafunzi wenzio. Sawa?
Sawa.
Alafu kwa nini jana hukunipigia simu?
Ah, simu yangu ilikuwa imezima.
Usiwe hivyo bwana, jitahidi simu yako iwe na chaji. Unajua eti ni kipindi cha mshahara, natamani nikufurahishe. Nimekuambia kwenye haya mahusiano na kuahidi hautojuta kuwa na mimi kabisa. Sawa? Sasa sikia, yale maswali nataka uniletee haraka iwezekanavyo. Haya, wahi darasani.
High school love, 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 high school love. Ni shule ambayo walimu hawaeleweki, wanafunzi nao oh. Wana tabia chafu chafu zimewazidi kina. High school love, high school love, high school love ni shule ambayo ukienda kusomea pale kama
Hivi mwanangu vipi hivi mwanangu ukoje mwanangu? Unafanya vitu gani sasa hapo? Oh wewe. Sharukani wa shule au vipi? Hivi wazazi wako wanajua kama unafanya hayo mambo mwanangu?
Mimi nalijua kwamba time hii bangi zimeanza kuchanganya. Mshamba mmoja wewe.
Achana naye bwana.
Wacheki na waishi. Hivi nyinyi mnafanya japo. Wewe si katoto kadogo wewe. Afu kafupi chi ishi. Ujui 45 hii. Wamita wazingua, wapiteni hivi. Wachezeni.
Oya mwanangu, mnanikata simu, mmekuja kusizi au mmekuja kufuatia mapenzi ya watu? Kama vipi tafuteni wapenzi na nyie.
Kuona wa support au vipi?
Vipi?
High school love, high school love, high school love, high school love.
Vipi?
Haya wewe, unafanya nini hapa?
Eh? Nafanya nini hapo? Ah, kila mmoja arudi alipokuwa. Kila mmoja arudi alipokuwa.
Mwalimu, kazi yako hii.
Na ndio maana leo nimewakamata. Siku zote wanapata habari zenu, lakini leo nimewakamata. Kila mmoja afanye hicho anakifanya hapo. Wewe umekuja juzi tu shule. Eh? Ah, fanya haraka. Wewe, fanya haraka. Afu baada ya hapa wote wakuta ofisini. Madam, umeona sasa watu wako hao? Unaona?
Mwalimu, kazi yako hii.
Kazi yangu wapi leo nimewafuma. Sikilizeni. Kila mmoja akusanye, afanye kitu alichofanya, ni wakute ofisini. Wote. Fanya haraka. Ni wakute ofisini.
Ndio mnaenda hivyo. Suspension kabisa.
High school love, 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 high school love ni shule ambayo walimu.
Zidi sana matukio. Yaani wanafunzi wako bwana, sijui hata tuwafanyaje.
Achana na swala kwanza la wanafunzi. Mimi mwenyewe na tatizo langu ambalo linanisumbua kichwani mwangu.
Madam, kuna kitu gani ambacho ukijui wewe? Madam, mara ngapi nishakwambia kuwa nakupenda?
Au nataka niongee kwa njia gani labda uweze kunielewa madam?
Ili uelewe kuwa nakupenda, nakuhitaji. Au nataka paka nianze kulia ndio ujue kuwa saa ananipenda? Remember that headmaster wako mpaka amekusimamisha hapa, ina maana anamaanisha kuwa anakupenda.
Na especially
wewe unamjua mke wangu vizuri. Na pia kuna msemo unaosema ukitaka kula na kipofu jitahidi usimfanyeje, usimguse mkono. Hivyo basi, anapokuwa amepeleka mkono kwenye ugali, wewe peleka mkono wako wapi? Kwenye mboga. Anapokuwa amepeleka kwenye yeye kwenye mboga, wewe peleka kwenye ugali. Lakini pindi pale mtakapokusanisha nani mikono ikakutana kwenye chombo kimoja special, labda chumba, kwenye bakuli la mboga au kwenye sahani ya ugali, atagundua, kumbe tunakula wengi.
Madam, hebu nitazame. Nakupenda. Unataka paka nianze kulia ndio ujue kama nakupenda? Shida ni nini sasa? Madam, naongea na wewe. Shida nini?
Amna. Amna. Sawa, nimekuelewa. Ila nitakupa jibu lako. Nitakupa jibu lako.
Really?
Yes, yes.
High school love, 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 high school love ni shule ambayo walimu hawaeleweki, wanafunzi nao oh, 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 wana tabia chafu chafu zimewazidi kina. High school love, high school love, high school love ni shule ambayo ukienda kusomea pale, kama ulikuwa na akili zako zinapotea, unakuwa na akili chafu, unakuwa kama wengine ulowakuta. Oh, oh, high school love, shule yenye machafu mengi. High school love, hiyo shule imelogwa ama wachawi umo, Umalaya humo, ushenzi humo, high school love. Oh, high school love, high school love.